Hapo kwa Chama pangekuwa mwisho. Yaani wangemsajili Chama alafu dhoful hali, wangerudi chini kabisa. Upepo wangemchukua Chama, upepo ungekata. Lakini sisi tunaye GSM. Mfuko wa hapa una hela, hapa kuna hela, hapa kuna hela, mifuko ya nyuma ina hela, hapo hajaenda kwenye akaunti. Hizo ni za mwili anazotembea nazo. Akamwambia injinia Gamondi, kasema nani mwingine? Gamondi akasema nataka niboreshe kidogo safu yangu ya ushambuliaji. Bosi akamwambia injinia, usiwe na mashaka, tafuta mshambuliaji namba 1 anayesumbua kwenye ligi yetu, alafu lete jina lake hapa, tutalipa hiyo hela.
Dube.
Nani huyo? Nani huyo? Na nyimbo kashapata. Dube huyo, Dube huyo. Prince Mpumelelo Dube naye akajiunga kwenye klabu yetu. Watu wa maana kweli kweli hao.
Namjua Simba huyo.
Na kina Debora wanamfahamu vizuri Dube. Wanaweza kusahau watu wote, sio Dube. Anaweza akacheza mechi moja tu kwa msimu na hiyo hiyo akawashughulikia kina Debora. Huyo ndio Prince Dube. Pigieni makofi Dube. Yaani hiyo ndiyo raha ya Dube. Hiyo ndiyo raha Hata akipata mechi moja ya msimu, mechi hiyo hiyo Yanga tunafurahi.
ya Dube.
Sasa ametupa raha akiwa mbali. Sasa hivi amekuja nyumbani. Kwa hiyo ni wakati wetu kujivunia Prince Mpumelelo Dube, mshambuliaji wa viwango vya juu kweli kweli. Lakini utaka kujua kina Debora waishi maneno maneno, wakaanza kusema we bwana, we kulamba ndo kulamba we, njoo. Umefika huku ugenini, ghafla umekimbilia kulamba. Njoo bwana kulamba.
Na Debora yupo.
Wakasema kwamba Aucho arudi, mbona tumuoni mazoezini? Sisi tunatengeneza timu ya kwenda kuitikisa Afrika. Subiri hapo, subiri, subiri hapo. Leo ninapozungumza na nyie, daktari wa mpira Khalid Aucho yupo kambini na ameanza mazoezi na wenzake. Akabakia mchezaji mmoja anaitwa Stephane Aziz Ki. Akabakia mchezaji mmoja anaitwa Stephane Azizi. Kwa tamaa zao mate akaanza kuwadondoka. Wakafikiri kukaa na Azizi ni kitu chepesi chepesi. Wakaanzisha maneno, oh, tunataka tumchukue Azizi. Achilia mbali kwenye hela kwanza. Uko kwenye hela mbali mno. Azizi aliwaangalia, unajua aliwajibu, sema majibu hayakuja. Wao walisema tu walimfuata, walichojibiwa wamekaa kimya. Sasa nawaambia mimi friji langu si bovu. Nawaambia leo. Walimfuata Azizi. Wakaanza, Azizi unajua sasa bana huku na nini na nini, njoo huku. Walivyokuwa na vielele wakamtengenezea na picha, wakamvalisha na jezi. Ah, wewe huku utapendeza. Azizi akawaambia sawa, nakuja. Ehe. Hapo kwenye kiungo nacheza na nani? Manake huku namuacha Profesa mpira Pacome. Kamuacha DJ, subiri kwanza, DJ subiri kwanza. Azizi akamwambia huku kuna Profesa mpira Pacome Zouzoua, kuna Maxi Mpia Nzengeli, kuna Mudathiri Yahya, kuna Khalidi Aucho, ameongezwa Duke Abuya. Haya, nikija nacheza na nani? Kabla hujafika kwenye hela, nakuja kucheza na nani? Akamwambia, oh, tumeenda sijui wapi, tumemsajili mtu anaitwa Debora. Azizi akawaambia sio kwa sasa hivi, namba mnayopiga haipatikani.
na kwenda kucheza na mafundi wa mpira. Aziz Ki akaongeza miaka mingine miwili Young Africans. Tunao wachezaji bora zaidi hapa Tanzania, tunao wachezaji bora zaidi Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia ukishuka kusini mwa jangwa la Sahara, tunao wachezaji bora sisi Young Africans. Kwa nini tusiamini tuna nafasi ya kuchukua ubingwa wa Afrika msimu huu? Yaani kwa nini tusiwe na kiburi, tusiwe na jeuri kwamba msimu huu 24-25 ile ndoto ya kila Mtanzania kulishuhudia kombe la Afrika, kwa nini Yanga isiwe ya kwanza kuleta ubingwa wa Afrika hapa Tanzania? Na tunaposema ubingwa wa Afrika tunazungumzia ligi ya mabingwa Afrika. Waelewe vizuri hapa. Hatuzungumzii Ndondo Cup. Maana kuna mashindano wanashiriki timu nyingine, timu za huko zina majina ya watu. Unaweza timu inaitwa Senti Mpili huko walipoenda hao. Timu zina majina ya watu. Uwanja mbele kuna mstimu wa umeme. Nazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika ambako sisi Yanga na wadogo zetu Azam tunakwenda huko. Kwa nini sisi tusiamini tuna timu ya kuchukua ubingwa wa Afrika msimu huu? Timu tunayo hatuna? Timu tunayo hatuna? Timu yetu unajua hata ukiipanga tu. Mimi wallahi jana usiku nilikuwa nimekaa nikawaza Yanga. Nilipoanza kuipanga nikashtuka. Mimi mwenyewe kama msemaji wenu na watobolea leo. Yanga inanitisha. Mimi mwenyewe msemaji wenu. Yaani nikianza kuipanga Diarra, Yao, Baka, Mwamnyeto, sijui Jobu, Boka, sijui Aucho, yaani naogopa. Yaani najiuliza hii timu ingekuwa inacheza na timu yangu. Yaani kwa mfano, wanajua wapo hapa. Wapo. Yes, unaona wamekaa kwa mbali. Najiuliza hivi wale wanajisikiaje wakiiona timu yetu?
Wanatamani kulia.
Wamecheza mechi ya kirafiki kimya kimya. Taarifa tumepata hata kama wanaficha. Wamechukua 6. Au wazee hamkupata hii? Wamecheza, sema sasa kuripoti ndio shida. Ila sisi wengine mafriji mabovu wamechukua 6 jana hiyo. Sasa ndugu zangu, kwa timu tuliyoitengeneza, kazi kubwa ambayo ameifanya GSM kutoa pesa nyingi kuipata hii timu. Kazi kubwa ambayo ameifanya rais wa timu yetu engineer kuhakikisha anasajili wachezaji bora. Kwa nini sisi wanachama tushindwe kuwaunga mkono viongozi wetu? Kwa nini tushindwe sisi kuwaunga mkono wachezaji wetu?
Kulipa fee.
Mimi nimekuja hapa Wanaikwiriri rasmi kuwakaribisha Agosti 4 Benjamin Mkapa kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Nimekuja rasmi kuwakaribisha tarehe 4 mwezi wa 8 Benjamin Mkapa kwenye kilele cha wiki ya wananchi.
Fulike.
Mzee Mpili utaongoza kijiji. Mje Benjamin Mkapa kupata burudani. Mpaka leo tunapata wakati mgumu kupata timu ya kucheza nayo kwenye wiki ya wananchi, kwa sababu kila tunayemwalika anatokea mlango wa pembeni. Huu sio utani, ni kweli. Tumetuma barua nyingi kualika timu zije kwenye kilele cha wiki ya wananchi, wanatuambia huo ni mtego wa tunasi. Tushapeleka barua Afrika Kusini, tumepeleka barua Moroko, tumepeleka barua Misri, wote wanatuambia huo ni mtego. Kwani hapo kwenu hamna timu za kucheza nazo mpaka mtutoe sisi kutoka mbali? Kwa hiyo uko uwezekano mkubwa, hii nawaambia wana, uko uwezekano mkubwa msimu huu tukapata timu kutoka nje ya bara la Afrika, kwa sababu Waafrika wote wanatuogopa wote. Hii si watanii, ni kweli. Mpaka sasa hivi Barua zetu zote hakuna hata mtu aliyekuwa tayari kuja kuyavagaa pale ya Bosine. Kila mtu anauliza kwa hiyo tukija ndo mnampanga Chama na Pacome na Azizi, mtapanga wote? Na sisi tunawaambia bado kuna Maxi na Duke hamjawataja, au mtawaona mkifika wanaingia chaka. Huko uwezekano, maanake tumetafuta timu Afrika zinarukaruka. Huko uwezekano tukapata timu Ulaya ambao sasa hawatujui, hawa wakaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo tumeshaanza pia, mkurugenzi wa masoko, barua zile za Ulaya zimeshaanza kwenda. Yes, tayari leo tumetuma barua kutafuta timu Ulaya. Kwa hiyo msishangae kwenye wiki ya wananchi mkaona Arsenal wamekuja hapa. Barua.